Simba, kama alivyonitambulisha mwenyekiti hapa, kwa majina anaitwa ISSA MASOUD Iddi, ni mgombea wa nafasi ya ujumbe katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sports. Ndugu wanachama, aliosimama mbele yenu hapa ana uzoefu, ana taaluma na ni mbunifu. Nikianza utaaluma, mimi ni mhitimu wa shahada ya uzamili, kwa Kiingereza wanasema master's degree, katika masuala ya fedha pamoja na uhasibu. Lakini vile vile ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nelson Mandela South Africa, makozi ya FIFA ya masuala ya uongozi katika michezo, sports management. Lakini uzoefu katika michezo, aliyesimama mbele yenu hapa ISSA MASOUD ni mweka hazina wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA kuanzia mwaka 2017 mpaka hivi nilivyosimama sasa hivi. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Ubungo UFA kuanzia 2016 mpaka leo hii unaoniona. Lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa tawi la Simba Sports Club la Simba Makini kuanzia 2014 mpaka leo. Lakini pia nimeshiriki shughuli mbalimbali za michezo. Mimi ni mratibu na mwanzilishi wa mashindano ya Ndondo Cup. Nafikiri kila mmoja anayafahamu. Mwaka huu tunatimiza miaka 10. Lakini vile vile nimesafiri na timu yangu ya Simba Sports Club ndani na nje ya nchi mara nyingi kadri nilipokuwa napata wakati wa kufanya hivyo. Mara ya mwisho ni juzi tu nilikuwa Angola, anakufa mtu goli 3. Kwa ufupi, uongozi wa mpira na uzoefu nao kwa maana ya kuongoza, lakini nina uzoefu nao kwa maana ya kusoma. Kwa hiyo sibahatishi. Ndugu wanachama, mimi nina vitu vyangu vitatu tu ambavyo nataka nivipeleke kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Cha kwanza, weledi. Klabu yetu imeenda kwenye transformation, imeenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko yale kule juu yanahitaji watu ambao wana uwezo, watu ambao wana taaluma ya kuweza ya kuyahimili yale mabadiliko. Basi mimi ni mmoja wao kati ya hao. Naomba kura yako. Lakini ndugu wanachama wa Simba Sports Club, mimi nataka nikalete ubunifu. Tumeshafanya bunifu nyingi tukiwa nje ya klabu yetu ya Simba Sports Club, tukiwa huko kwenye Mandondo Cup, tukiwa huko DRFA, tukiwa na sehemu zingine tofauti tofauti. Sasa umefika wakati zile bunifu zinatakiwa ziingie ndani kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nawaahidi tunaenda kupeleka bunifu ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mtaona kuna mambo mengi tu ya kibunifu yataanza kufanyika ambayo mwisho wa siku yatatuletea jambo hili la tatu ambalo nataka tuzungumze, ni swala zima la ushindi. Wote tulokaa hapa, mwisho wa siku haya mazungumzo yote, kila mtu anahitaji point 3 azione. Anahitaji ushindi. Au sio? Simba Sports Club isipofanya vizuri, isipopata ushindi, kuanzia tajiri wetu Mohamed mpaka mtu wa chini kabisa, wote tunanungunika, tunasikitika, tunakuwa hatuna furaha, tunarudi nyumbani saa 8 usiku watu baada ya kuwa wameshalala. Hatutaki hayo mambo. Tunataka tuende tukapambane nje na ndani ya uwanja, tuhakikishe timu yetu ya Simba Sports Club inapata ushindi vyovyote vile itakavyokuwa. Hata tamaduni tutatumia.
Time, time.
Kwa hiyo ndugu wanachama, kwa ufupi tu naombeni kura zenu nyingi sana ili niwe miongoni mwa viongozi wengine nitakaoungana nao kwenda kuunda bodi yetu ya Simba Sports Club. Asanteni sana.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.